A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Wa bil walidaini ihsanan, kwamba Allah anasema ametoa hukumu, kwamba tayari ameshatoa hukumu kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye, halafu wabil walidaini ihsanan, na kuwafanyia wazazi wawili wema. Katika lugha ya Kiarabu neno litakapokuja katika hali mbili, hali ya kwanza lile neno litakapokuja katika hali ambayo kwamba linatokana na kitendo, halafu litakapokuja katika hali ya halina alif na lamu, yani litakapokuja tupu nakira, basi hili neno linakuwa ni mutlaq, maana yake kwamba halina wakati maalumu, halina sehemu maalumu, halina mtu maalumu. Tunamaanisha nini maana yake? Maana yake wabil walidaini ihsanan, kuwafanyia wazazi wawili wema, maana yake kwamba haina muda maalumu wa kuwafanyia wazazi wawili wema, halina mtu maalumu kuwafanyia wazazi wawili wema, halina jinsia maalumu kwamba labda lazima mwanamke tu au mwanamume, maanake ni mwanamume na mwanamke ni lazima kuwafanyia wazazi wawili wema. Ni lazima kwa mtoto na kwa mkubwa, waweko hai wawe wamekufa, lakini alimradi kuwafanyia wazazi wawili wema ni jambo ambalo kwamba halina muda maalumu, halina sehemu maalumu, halina jinsia maalumu. Kwa hiyo tujitahidini kuifuatilia Qur'ani, kujua undani wake zaidi, na halafu tuifanyieni kazi Qur'ani kwa yale ambayo kwamba tunayasoma. Tufanyeni wazazi wawili wema ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi sisi, na halafu atulipe kama vile tulivyofanyia wazazi wetu wawili wema. Allah tufanyie wepesi katika mambo yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.